Timu ya taifa ya DRC inakwenda kutumia mchezo wa nusu fainali ya mataifa ya Afrika AFCON kutuma ujumbe wa kutoa pole kwa waathirika wa mapigano kaskazini mwa nchi hiyo. Wamesema kuwa hawatavaa jezi kwa ajili ya kupata ushindi bali kutumia ujumbe, lakini pia na kutoa pole kwa wahanga wa mapigano, lakini pia na kuomba maridhiano kati ya serikali na waasi. Nahodha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Chancel Mbemba amechapisha ujumbe unaosema kuwa naomba mara kwa mara nchi yangu iweze kurejea katika hali ya utulivu na watu wapate amani. Mashariki mwa DRC Kongo, mapigano yameendelea kuripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC na waasi wa wagaidi wa M23 wanaosapotiwa na nchi ya Rwanda na kusababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao huku wengine wakiuawa. DRC inatarajia kukipiga na Ivory Coast kwenye nusu fainali Februari 7 mwaka 2024 ikiwania kutoa kombe hilo mara mbili baada ya kuibeba miaka 50 iliyopita. Charles Pickel, mchezaji wakati wa timu ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenye mazungumzo na waandishi wa habari kabla ya mechi ya DRC na Ivory Coast, huyu amesema kwamba tuna habari kuhusu yale yanayopita mashariki mwa DR Congo na ni huzuni kubwa. Tuko huku kwa kumaliza kazi na tuko pamoja na wazalendo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka ya TV, mimi ni Roger Seko Rafael.